Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Oktoba 29, 2024 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Kwa upande wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara maarufu kama NBC, mechi namba 53 Yanga dhidi ya Pamba Jiji, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Klabu ya Yanga Africans ya mkoani Dar es Salaam imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika kwenye uwanja wa Azam Complex Oktoba 3, 2024 kuelekea mchezo tajwa hapo juu. Yanga walifika uwanjani saa 11 na dakika 10 jioni badala ya saa 11 kamili jioni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu namba 15 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu namba 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 64, Simba dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Klabu ya Yanga Africans ya mkoani Dar es Salaam imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Oktoba 19, 2024 kuelekea mchezo tajwa hapo juu. Yanga walifika uwanjani saa 9 na dakika 45 alasiri badala ya saa 9 na nusu alasiri kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu namba 15 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu namba 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Yanga pia imetozwa faini ya shilingi milioni 10 kwa kosa la kupitia mlango usio rasmi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo tajwa hapo juu, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu namba 21 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu namba 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Yanga pia imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukata kutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo tajwa hapo juu, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu namba 20 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu namba 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Yanga pia kwenye mchezo huo dhidi ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuwakilishwa na kocha mkuu pekee kwenye mkutano wa wanahabari kuelekea mchezo tajwa hapo juu, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu namba 58 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo inayotaka aambatane na nahodha ama mchezaji mwenye ushawishi kikosini. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu namba 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mashauri yanayohusisha waamuzi katika mchezo tajwa hapo juu yamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kujadiliwa kwa kutoa ushauri wa kitaalamu kabla ya kufanyiwa maamuzi. Yaani hapa ni mashauri yanayowahusisha waamuzi waliochezesha mchezo wa Yanga dhidi ya Simba ndiyo yamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kujadiliwa na kutoa ushauri wa kitaalamu kabla ya kufanyiwa maamuzi. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo pengine vitakuwa vimewapeleka kwenye kamati ya waamuzi baadhi ya waamuzi ambao walihusika kwenye mchezo wa Simba na Yanga ni kutokana na malalamiko ambayo tuliyaona, ikiwemo goli ambalo Simba walinyimwa na penalty ambayo baadhi ya malalamiko yamekuwepo kwamba Simba walitakiwa kupewa penalty na matukio mengine ambayo yanalalamikiwa. Kwa hiyo waamuzi akiwemo mwamuzi wa kati Ramadhani Kayoko ni miongoni mwa waamuzi ambao mashauri yao yamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Mechi namba 72 Dodoma Jiji FC dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao ulimalizika kwa Dodoma Jiji kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Klabu ya Dodoma Jiji ya mkoani Dodoma imepewa onyo kali kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa wanne tu kwenye kikao cha kitaalamu cha maandalizi ya mchezo, yani MSM, badala ya watano kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kifungu namba 2 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu namba 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Dodoma Jiji imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika kwenye uwanja wa Jamhuri Oktoba 26, 2024 kuelekea mchezo tajwa hapo juu.
Dodoma walifika uwanjani saa 11 na dakika 35 jioni badala ya saa 11 na nusu jioni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu namba 15 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu namba 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 76 Coastal Union dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Meneja wa klabu ya Yanga ya mkoani Dar es Salaam Walter Harrison amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kushurutisha waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu kufanya maamuzi kwa mujibu wa ya maoni yake akitumia kompyuta yake ndogo kuonesha marudio ya picha jongeo, yani video ya matukio mbalimbali ya mchezo huo kama ushahidi wa yale aliyokuwa akilalamikia. Vitendo hivyo vinavyoweza kushawishi shali au vurugu uwanjani ni makosa kwa mujibu wa kanuni ya 45 kifungu namba 2 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mashauri yanayohusishwa waamuzi katika mchezo tajwa hapo juu yamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi ya Shirikisho la Mpira wa Miguu TFF kwa ajili ya kujadiliwa na kutoa ushauri wa kitaalamu kabla ya kufanyiwa maamuzi. Ligi ya Championship ya NBC mechi namba 17 Songea United dhidi ya Mbuni FC, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 1-1. Klabu ya Mbuni ya mkoani Arusha imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kufanya vitendo vinavyohusishwa na imani za kishirikina. Baada ya kurejea kiwanjani kipindi cha pili, wachezaji wa klabu hiyo walijikusanya kwenye goli la upande wa kusini mwa uwanja wa Majimaji, ambapo mchezaji mmoja alionekana akichimba ardhini na kufikia kitu. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 41 kifungu namba 1 ya Championship kuhusu udhibiti kwa klabu. Mechi namba 35 Biashara United dhidi ya Mbeya Kwanza, mchezo ambao ulimalizika sare ya 1-1. Mlinzi wa uwanjani wa Anisteward katika mchezo tajwa hapo juu Ali Seif Lukonda amefungiwa kuingia uwanjani kwa kipindi cha miezi 12 kwa kosa la kumshambulia mwamuzi msaidizi namba 1 wa mchezo huo. Ali Seif Lukonda alimpiga kofi mwamuzi huyo akiwa anatoka kiwanjani kuelekea vyumbani baada ya mchezo huo kumalizika. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 47 kifungu namba 2 ya Championship kuhusu udhibiti kwa klabu. Mechi namba 38 Mbeya City dhidi ya TMA FC, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya goli 4-4. Klabu ya TMA ya mkoani Arusha imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya kuelekea mchezo tajwa hapo juu, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu namba 20 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu namba 62 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPL.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.